Wowote kuanzia sasa baada ya kukamilisha ziara ya kiserikali ya siku 5 nchini Marekani. Rais Ruto aliondoka katika uwanja wa kijeshi wa Joint Base Andrews mjini Maryland akiagwa na viongozi wakuu katika serikali ya Marekani. Je, ziara ya Rais Ruto Marekani ina umuhimu upi kwa taifa la Kenya? Hii hapa tathmini ya ziara hiyo. Baada ya kukamilisha ziara rasmi ya kiserikali ambapo alishiriki vikao kadhaa na Rais wa Marekani Joe Biden, Rais Ruto anatarajiwa kuwasili nchini kufuatia kukamilika kwa ziara hiyo ya siku 5. Akiwa katika mwaka wake wa pili wa hatamu ya uongozi, ziara ya Rais Ruto nchini Marekani ambapo alipewa heshima ya kuandaa ziara rasmi ya kiserikali inajenga na kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya nchi ya Kenya na Marekani, uhusiano ambao ulididimia katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na hayati Emilio Mwai Kibaki. Aidha, uhusiano huu umeunda Kenya kama mshirika mkubwa wa Marekani, hasa wa kufanikisha sera za kimataifa za nchi ya Marekani. Nchi ya Amerika ikitumia rais wa Kenya kupitisha sera na ujumbe muhimu kwa mataifa mengine barani Afrika. Hii ikidhihirika katika ziara hii ambapo Kenya ilisisitiza kuwapeleka maafisa wake nchini Haiti kulinda amani katika mpango unaoshinikizwa na kufadhiliwa na serikali ya Marekani.
Kenya believes that the responsibility of peace and security anywhere in the world, including in Haiti, is the collective responsibility of all nations and all peoples who believe in freedom, self-determination, democracy, and justice. And it is the reason why Kenya took up this responsibility, because we have been participating in peacemaking and we have been participating in peacekeeping over the last 40 years in 47 countries, including very difficult neighborhoods like what we're going to face in Haiti.
I'm very grateful for President Ruto's leadership here, multinational effort, but Kenya's willingness to really lead this matter matters.
Aidha, Rais Joe Biden alitangaza ufadhili wa mabilioni ya pesa kwa Benki ya Dunia na shirika la IMF kama njia ya kusaidia mataifa ya Afrika yanayokumbwa na madeni kupewa masharti nafuu ya kulipa madeni hayo.
Too many nations are forced to make a choice between development and debt, between investing in their people and paying back their creditors. So today we're launching what we're calling the Nairobi-Washington Vision. This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt, to open more opportunities to the private sector financing.
Mbali na uhusiano wa kidiplomasia, serikali ya Kenya imenufaika pakubwa na ziara hiyo, Kenya ikidhihirisha uwezo wake na mazingira iliyonayo ya kufanikisha uwekezaji. Kampuni kadhaa zikiwemo Microsoft, Coca-Cola na kampuni maarufu za teknolojia zikiahidi kuwekeza nchini. Kenya na Marekani wamekuwa washirika kwa miaka 60 sasa, na safari imeanza ya kuendeleza uhusiano huo. Muda utaweka wazi matunda ya uhusiano huu katika miaka ijayo. Tenda Nyula, Look Up TV.